Kiongozi, jambo,
Jambo bwana journaliste.
labda ungeweza kujitambulisha.
Naitwa Fabien, chef de service wa sport et loisir au niveau du territoire ya Fizi.
Ndio, inasemekana kwamba katika siku ya leo umeweza kupokea ujumbe ambao ulikuja kukuona, labda ulikuwa na malengo gani?
Nimepata ujumbe kutoka kwa manager Bertin. Nimepata mzigo kwa ajili ya msaada tumelomba hapa ku stade Umoja. Tumetarajia kupata wese na kuna baadhi ya mzigo wameleta kuhusu hayo. Lakini mengi tumejua kwamba amesema atakuwa yajibu tukiendeleza kufanya hayo.
Fikiria kuja kupata hiyo msaada wa kusema kwamba kuanzisha kazi za choo katika uwanja wa Umoja hapa Fizi Kati, ni kutokana na ninyi mliweza kuomba ombi hilo au namna gani?
Najua kuko ba chef de service sortant, mimi niko entrant, na kila chef de service anapaswa fanya kazi yake kwa gisi anavyoona, na nimejikuta kwamba miaka mingi sana tuko na uwanja, lakini ndani ya uwanja hamuko toilet. Basi akili kanijia, basi niangalie wale washabiki wapenda soka waweze kusaidia kwa yale ambao watasaidia kwa pato yao.
Na labda kwa sasa hivi harakati hizi za kuendelea kugonga milango kama vile kwa upande wa kuomba misaada kwa ajili ya ujenzi wa choo itaishia kwenye kiwanja hichi cha Fizi Kati tu au namna gani?
Akitaishia tu hapa Fizi Kati, najua kwamba nimesema nilijitambulisha, mimi ni shefu naangalia Fizi yote mzima, na mahali ambapo choo ziko ndani ya mastade inapaswa vraiment zikuwe ni kuangalia wale mashabiki wa manager wataweza kuwa tayari kufanya yale, ni wale ambao wanasogelea sana zaidi waweze kutusaidia kwa hayo.
Labda tofauti na shida hizi za choo kwenye kiwanja hichi cha Umoja hapa Fizi Kati, kuna matatizo mengine gani kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuendeleza soka zaidi katika eneo hili la tarafa la Fizi, eneo ambalo unaloendelea kuliongoza?
Bwana journaliste, tatizo ni nyingi sana. Tuko na stade Umoja hatuna vestiaire. Tuko na stade Umoja hatuna mabiti. Tuko na stade Umoja vitu vingi vimekosa ndani ya stade.
Na labda kunakuwa na wale ambao wanakuwa na nia mbaya, ambao wanakuwa na nia mbaya ya uharibifu wa kazi tofauti. Labda kuna ujumbe gani ambao unaweza katoa kwa mashabiki kutokana na kazi hizi ambazo zitakuja kuanzishwa humu kwenye uwanja wa mpira wa Umoja?
Nimependa kusema kwamba bila umoja ni bure. Wafaransa wamesema union fait la force. Wakati watu wamejiungana fasi moja, ni hapo wanasogea sana kufanya mambo mengine ya kuendeleza mahali ambapo watu wapo. Na nitaambia watu wengine kwamba tujiunge pamoja ili kile ambacho akiendeki kwetu sisi hususan sana kwa ngazi za soka kiendelee.
Na labda kwa wale wengine ambao ni wapenda soka ambao wanapatikana katika nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata ndani ya nchi, utawaambia nini kwa ajili ya kuweza kuleta msaada wao kwa maendeleo zaidi ya soka ya huku nyumbani?
Cha kwanza bwana journaliste, nitatamani sana wasikie sauti yangu, na cha pili waniunge mkono kwa hii akili na wazo ambayo niko nayo. Najua kwamba kule wanaokuwa nje wengi sana ni wapenda soka, wengi kabisa ni wapenda soka, na wakisikia hii ujumbe yangu, lalamiko yangu, nawaza kwamba watasaidia kwa kidogo ambao watakaowapata.
Na labda kwa wengine tofauti na Bertin Sadiki, wengine utawaambia nini kutokana na kuleta misaada yao kwa ajili ya soka ya huko nyumbani?
Wengine waunge manager Bertin kwa hii roho kwamba iko nayo na juhudi iko nayo kwa ajili ya kuendeleza mpira tarafani Fizi.
Kiongozi, tunakushukuru.
Asante sana bwana journalist.